Sikiliza Mzidole, yaani kusema ukweli nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kumwamsha huyo mtu, lakini inaonekana kabisa tayari ameshakufa.
Eni, una uhakika kweli umemtingisha? Maana unaweza kukuta labda amelala, kwa sababu hata mwenyewe nilijaribu kumwamsha, ni vile tu hajaamka. Embu acha masiara basi ndugu yangu.
Yaani nimejitahidi kufanya kila kitu brother, na nimejitahidi kumtikisa kama unavyosema, lakini inaonekana kabisa kwamba yule mtu amekufa.
Mama yangu, yani mimi naona kabisa naozea jela. Haki ya Mungu ni naozea jela mimi. Lakini mtoto mimi nilimwambia asiingie ndani kwangu akang'ang'ania. Kila siku amekuja na niganda ganda hapa na katumbo kake. Yaani misala mingine yani.
Calm down brother, calm down. Kwa sasa hivi hutakiwi kuchanganyikiwa, kwa sababu hili ni tatizo ujue. Yaani ukichanganyikiwa tu ndo unaruhusu matatizo yote yaongezeke kwa upande wako. Mimi ninachokiona kwa sasa hivi, yaani cha msingi na cha mfereji, tutoke hapa mguu mosi mguu pili, twende mpaka kituo cha polisi. Twende tukawaambie ukweli wote jinsi ilivyokuwa, na imani wao watakusaidia.
Wewe mwanangu, mimi naona unipendi kabisa. Yaani kwa msala huu kabisa mimi nijipeleke mwenyewe kituoni. Yaani hivi upo sawa kweli? Wewe labda ungenishauri, labda kuna njia nyingine tungeweza kufanya, lakini sio kwenda polisi. Mimi najipelekaje kituoni?
Yaani sio kwamba naongea hivyo kwamba nataka nikutie kwenye matatizo, hapana. Mzidole, yaani ukienda kwenye kituo cha polisi ukasema ukweli wako, wale ni binadamu wanaelewa, na sio kwamba wewe umemuua, wewe umemleta tu nyumbani kwako, bahati mbaya mauti ndio umemkuta. Ukisema ukweli hautoingia kwenye hatia, ila ukiling'ang'ania ile swala litakukuta jambo, ndugu yangu. Twende.
Yaani hapo utakuwa umekosea. Labda kama ungenishauri njia nyingine ya kufanya, lakini sio hiyo. Mimi kwa huu msala ndugu yangu, mimi naona kabisa naenda kuozea jela. Yaani nikijipeleka pale hawatoniacha. Wewe polisi unawajua. Unafikiri mimi watanisamee mimi kweli? Yaani nipeleke kabisa niseme mimi bana kuna mtu kafia kwangu. Ni kuwa mpole baba.
Okay. Nimekumbuka. Nimepata wazo. Sasa basi, polisi kutakuwa kugumu sana. Unaonaje kama tukienda nyumbani kwao? Twende tukawashirikishe wazazi wake kwamba mtoto wao tayari amekufa huko nyumbani kwako. Hii itakuwa sawa.
Naona kabisa wewe huna cha kunishauri leo. Yaani naona kabisa huna cha kunishauri. We baba, kama kuna kitu mimi nimekukosea niambie. Kama kuna lolote lile baya mimi nimekufanyia niambie. Lakini sio kunishauri shauri kama huo. Sasa si yale yale naruka mavi na kanyaga mkojo. Tukwepe kituoni twende kwao. Si yale yale sasa. Nimekwepa nini hapo baba?
Mzidole. Bro, hili ni tatizo ujue. Hili ni tatizo, tena tatizo kubwa sana.
Naona kabisa mtoto akisambaa nishaozea jela mimi ndugu yangu labda.
Be for love you, not for money, not for pleasure, not for fame. Be for love you, not for moments
Mwanangu Roy,
Naam.
that disappear.
najua nyinyi wote bado ni vijana na mnahitaji maisha ya kuishi peke yenu bila ya kuwa na watoto. Tambua kwamba watoto ni baraka ndani ya nyumba mwanangu. Moyo wangu utatulia endapo siku nikiona familia yako. Au unataka mpaka siku nife wajukuu zangu waje wang'oe majani kwenye kaburi langu?
Hapana mama, si hivyo. Ni swala la muda tu.
Ni muda upi mnaotaka nyie? Usitaki kuniambia kuwa mke wako hayuko tayari kubeba ujauzito.
Hapana mama, ila kuna kitu hakipo sawa na kimenikaa sana kuona, hata sijui nianzie wapi kukwambia.
Kitu gani mwanangu? Mimi ndo mama yako na ndio nilobeba siri zako tangu utoto wako. Hebu niambie mwanangu, kuna shida gani?
Tayari nimeshakosea kwenye ndoa yangu, na kosa hili tayari linaleta mtu mwingine.
Mwanangu, bado unaniweka kwenye mafumbo mama yako. Hebu nielezee nipate kukuelewa vizuri.
Mama, kuna msichana na ujauzito wangu.
Unasemaje Roy? Kwa nini umeanza vibaya kwenye ndoa yako?
Umesahau kuwa wewe ni mume wa mtu na mkeo ile analifahamu.
Hapana, alifahamu.
Mjinga sana we mtoto. Yaani unamwachia mwenzio kovu kwa furaha yako ya dakika moja. Ah! Nitaiweka wapi mimi sura yangu endapo wazazi wa yule binti wakija wakijua?
Lakini mama, si ulikuwa unataka mjukuu?
Ndiyo, nahitaji mjukuu, lakini sio mjukuu wa zinaa. Laiti kama ningejua unachotaka kuniambia, nisingepoteza muda wangu kukusikiliza.
Pole kwa matatizo ya mama.
Asante.
Anaendeleaje?
Bosi, umekuja hospitali. Ingia ndani ukamwone.
Ujue sikudhani kama ugonjwa wa mama utakuwa usumbufu kiasi hiki.
Hata sisi wenyewe hatukujua.
Naona naongea na wewe, lakini mtu kama ambaye unafosiwa kujibu. Hata kama tuliachana, lakini isiwe hivyo. Mimi nimebadilika.
Unajua ndio maana waga sipendi kukutana na wewe. Kwa sababu kila tunapokutana lazima urudishie imani. Kwa nini unapenda kukumbushia zamani? Kama kila kitu kimekwisha, kimesha kuisha. Yaani sasa unaleta mada kama hiyo sehemu kama hizi.
Samahani kama nimekukwaza, sitorudia tena. Alafu nimekumbuka, na kiasi kidogo cha pesa kipo pale nyumbani, kinaweza kusaidia matibabu ya mama. Unaonaje tukakipata?
Kwa hiyo unataka unipatie pesa ili uendelee kunitangaza, sio?
Maganga, mtu hubadilika wakati ukifika. Mimi sio yule tena 2025. Mimi nimebadilika. Unataka nifanye kitu gani ili uamini nimebadilika?
Samahani daktari, mgonjwa akiamka naruhusiwa kumpa chakula?
Subiri kidogo. Mgonjwa kwani nani yako? Twende ofisini.
Yaani kwa yaliyokukuta mpaka na mimi naogopa kabisa kuingia kwenye masuala ya ndoa.
Kwa nini nasema hivyo?
Nawaza itakuwaje kama nikiingia kwenye ndoa na nikakosa mtoto, si atanikuta kama haya aliyokukuta wewe?
Sio kila mwanaume yupo kama Roy. Watu wanatofautiana na wanaume pia wanatofautiana. Yaani sisi binadamu tunatofautiana sana.
Hata kama dada, kwa ile alilolifanya shemeji Roy linaonyesha kabisa kama wanaume wengi ni wabinafsi. Hivi shemeji Roy ameshindwa kabisa kukumbuka mmetoka wapi mpaka akufanyia haya yote? Kama ndoa yenyewe ndio hivi, mimi basi sitoweza.
King, hii nyumba imepata tatizo la umeme. Kuna shoti imetokea. Na tumezunguka na fundi hapo kwenye vyumba vyote, hakuna tatizo lililoonekana. Kwa hiyo kimebaki chumba chako tu ili tuangalie tatizo. Ndio maana unamuona wewe fundi mbele yako.
Sasa wewe utaratibu wa kutengeneza vyumba vya watu umeme umeutoa wapi? Au wewe ni mtoto wa mwenye nyumba? Unahusika na hii nyumba labda? Kwa sababu mimi ninavyojua sheria na taratibu, lazima uwe na mfumo maalum wa kuingia kwenye chumba cha mtu na kibali kutoka kwake, wakubaliane, ili hata linapotokea tatizo lolote mjue namna gani ya kulitatua. Wewe huo utaratibu uliuanzisha vipi mpaka unakuja kwangu pupa pupa tu unakuja na fundi unaniambia mnataka kutengeneza chumba changu?
Sisi wote ni wapangaji humu ndani. Ndio maana tatizo linapotokea lazima tuungane kwa pamoja. Au unafurahi nyumba ambavyo inagiza? Siku ya pili sasa hatuna umeme.
Shida ndiyo ya kwetu wote, lakini hichi ni chumba changu mimi. This is my private chumba, sio cha mtu. Mimi sishei, situmii nani hii, so guest. Umeelewa? Lazima uwe na utaratibu. Yaani hayo mambo hayapo, mimi sijawahi kuona sheria namna hiyo.
Kaka, utaratibu wa umeme, ikitokea hitilafu chumba kimoja, basi nyumba nzima inazima. Kwa hiyo ni bora kuepuka kuungua nyumba nzima kwa sababu ya chumba kimoja.
Wewe mimi nakuelewa na wala sikupingi kwa hilo, lakini kila sheria uwaga inafuatwa kulingana na taratibu watu walizowekeana. Wewe ni fundi, mimi sikulaumu. Kilanga komo kiko kwa huyu dada mwenye komo kaa chimo la choo. Wewe, mimi nina mtu ambaye ninamwamini ambaye ndo fundi. Kukitokea hitilafu yoyote ya umeme au chombo changu chochote cha moto kile, kama ni simu, redio, huwa ananirekebishiaga. Sasa mimi nitamshtua.
Yaani wewe, sisi tumehangaika, tumemtafuta fundi ili aje atatue tatizo, afu tunakuja hapo ndio tena mambo yako ya ajabu. Fundi, ingia ndani utengeneze umeme.
Wa hapo sasa unataka kunitafuta la moyoni, mtoto wa Kisambani, toa dukuduku langu. Usinitibue. Nimekwambia umeme.
Hebu samahani kidogo jamani, kwa sababu mmeshindwa kuelewana, acha mimi niondoke. Dada, mtakapoelewana utaniita tena. Kwa heri.
Hivi mbona unapenda mizozo ya ajabu lakini?
Mizozo gani wewe? Nenda kwenye chumba chako, si umemuita akakutengenezea? Kwa nini asikutengenezee huko? Akakutengenezea chumba chako hata kama kina tatizo.
Mariano, hali ya mama yako ni tata sana, hivyo tunahitaji matibabu ya awali ili tuweze kumsaidia kabla hali haijakuwa mbaya zaidi.
Daktari, tunaendelea kutafuta pesa, tusaidie kwa chochote ambacho kinawezekana.
Kuna baadhi ya matibabu yanaweza kuanza kabla ya malipo ya hiyo gharama, lakini yanahitaji ushirikiano.
Ushirikiano gani daktari?
Unajua kuna mambo mengine hatuwezi kuongea hapa hospitali.
Hii namba yangu. Naomba jioni unitafute ili tujadili kuhusu matibabu ya mama. Usisahau.
Matibabu ya mama yataanza lini?
Itategemea mimi na wewe jinsi tutavyoongea. Usijali.
Be for love you, not for money, not for pleasure, not for fame.
Unajua ukiweka mkono wako hivi, huwa nahisi mtoto wangu anapata utulivu.
Huyu ni mtoto wetu na sisi ni wazazi wake, hivyo lazima ajisikie vizuri.
Kipenzi, nahisi joto sana. Ngoja nikajimwagie maji kidogo.
Sawa, haina shida.
Ni muda sasa umepita, nahitaji mjukuu. Huwezi kuwa na mti usio na kimvuli wala matunda. Wakati gani sasa? Nahitaji mjukuu.
Halo mama.
Eh, mwanangu, vipi huko?
Ah, huku ni salama tu, sijui nyie.
Ah, sisi huku ni salama tu. Eti baba, Zuu yupo huko?
Hapana. Huku hayupo wala hajafika. Na ni muda mrefu sana hajawahi kuja huku.
Maana ni muda mrefu sana napiga simu zangu hapokei.
Hata mimi napiga simu yake lakini haipokelewi. Na nimepiga muda mrefu sana. Nikajua labda ni mimi tu peke yangu anipokelei. Kwa sababu si unajua tena na hii hali yake, mara nyingi sana mimi na yeye tunakuwa watu ambao hatuelewani kabisa.
Ah, jamani, huyu mtoto kwa nini ajionee huruma na hiyo hali yake?
Kuna muda mimi niliwasiliana naye. Aliniambia kwamba yuko njiani anakuja nyumbani. Na hata hivyo maongezi yetu hayakuwa na amani kabisa.
Ninachokuomba babangu, naomba umvumilie tu kutokana na hiyo hali yake aliyokuwa nayo, kwa sababu hiyo ni hali ya muda tu.
Basi sawa mama, nimekuelewa. Hata hivyo naomba nikupatie taarifa ya kwamba tumempeleka mama hospitali, maana hali yake ilibadilika ghafla.
Eh, hospitali tena?
Eh, ndio.
Ah, sawa, nitakuja kumuona baadaye.
Asante mama. Basi tupeane taarifa ya huko jinsi ambavyo itakavyokuwa. Lakini pia kuna rafiki yake mmoja, acha nimuulizie pia kama atakuwa labda yupo kwake.
Sawa baba.
Aya, sawa mama.
Aya baba, muwe na siku njema.
Aya, asante.
Sasa Mzidole, wewe unataka kuondoka na yule binti mule ndani unamwachia nani?
Ujue wewe ni yeni. Wewe mimi nishaona kabisa wewe ujue unipendi wewe. Yaani mimi siku zote huwa sikupingi hata kidogo, tena nakusikiliza kweli kweli kwa sababu ushauri wako unanipaga manufaa mazuri. Lakini kwa hili kaka, mimi najiona kabisa naenda jela. Siwezi kuendelea kubaki hapa. Bora niende nikaanzishe maisha mengine huko, ili nitakuwa mimi na wewe tunawasiliana, utanipa taarifa jinsi mambo yanavyokuwa yanaendelea. Lakini mimi nikiendelea kubaki hapa kaka, nitafungwa. Au unipendi ndugu yangu mimi? Unataka nikaoze jela?
Mzidole, yani hicho unachokifanya Ndio unakwenda kuharibu kila kitu. Yaani sikufichi, hauwezi ukaikimbia sheria, kwa sababu kama wataamua kufuatilia lazima watakunasa, kwa sababu kile ni chumba chako. Mimi ninachokuambia ni kitu cha msingi Mzidole. Twende tukatoe taarifa nyumbani kwao ili wewe upate kuwa huru. Matatizo yapo tu kaka, matatizo hayakimbiliki.
Hapo sasa mimi nitakupinga mpaka kesho kaka. Sijui unanielewa? Yaani nitakupinga mpaka kesho. Haya yashakuwa matatizo. Siwezi, yani mimi siwezi. Kama unaona wewe hao mambo unataka wewe, nenda karipoti kwao. Mimi naondoka na wewe utanipa taarifa mambo yanaendaje. Mimi siwezi kusubiria yako.
Wewe Mzidole. Mzidole.
Be for love you, not for money, not for pleasure, not for fame. Be for love you, not for moments that disappear like rain. Be for love you,
Hapa sasa nahisi hata mwili wangu unapumua.
Vizuri kama uko sawa. Maana furaha yangu ni kuona muda wote ukiwa uko salama kwa ajili ya mtoto wetu.
Najua unatamani kumuona mtoto wako wa kwanza akija salama duniani.
Ni kweli wala hujakosea. Sijui itakuwaje siku hiyo.
Na hiyo ndio itakuwa siku ya mwanzo na ya mwisho kulala kwa mkeo. Maana muda wote utakuwa ukimtazama mwanao. Si ndio?
Itakuwa heri kama mtoto akija duniani salama. Alafu leo nitarudi nyumbani.
Leo si unajua hali yangu lakini ilivyo.
Najua hilo. Ila nahitaji kuwa peke yangu. Akili yangu imechoka.
Na kama nikizidiwa usiku nafikiri itakuwaje?
Maida, hilo si jambo la kuomba litokee. Nimekwambia leo tu na sio kwamba sintorudi tena hapa. Ni vile nahitaji utulivu wa akili. Naomba unielewe. Siko sawa kabisa.
Wewe ukisema upo sawa, mimi nisemaje na hili tumbo?
Maida, sitaki tugombane. Naomba unielewe. Mbona siku zote nimekuwa hapa? Iweje leo?
Kumbe wewe uwepo wako hapa ni kwa siku tu na sio daima. Haya, nenda kwa mkeo.
Lakini Maida,
Lakini nini Roy? Ondoka kwangu. Nimesema ondoka kwangu. Si unataka kwenda kwa mkeo wewe? Karibu.
Asante. Nimekuja kufuata ile pesa ambayo uliniahidi kuwa utanipatia.
Pesa? Wewe si uliniacha pale hospitali na ukaondoka. Kwa hiyo pesa zangu nataka vitu vingine hutaki.
Lakini unajua aliyopita si ndwele. Tugange yajayo. Alafu isitoshe hiyo pesa yenyewe ni wewe mwenyewe ulioniahidi kuwa utanipatia. Wala sikukuomba. Sasa kwa nini tena unaanza kunipa masharti ya ajabu ajabu?
Unanijua vizuri sana. Mimi huwa sitoi pesa bila kunifanyia wewe kitu. Kwa hiyo kama unahitaji pesa choma ndani.
Hivi Irene, ina maana wewe huwezi kunisaidia pesa mpaka mimi nawe tushiriki tendo, si ndio? Yaani kunipa pesa tu hivi hivi unaona shida?
Nadhani wewe unanijua vizuri. Tena wewe humu ndani sio mgeni. Hivi unahisi jasho la mtu linaliwa bure?
Mimi nilijua tu hizo pesa unataka kunipa kwa ajili ya kunisanifu. Alafu isitoshe mimi naye kila kitu kimeshakwisha. Yaani huwezi kunipatia pesa mpaka mimi tufanye tendo. Wewe unakuwa ni mwanamke wa namna gani?
Tusipoteze muda. Chagua kitu kimoja kati ya mawili. Uingie ndani nikupe pesa au uondoke. Mbona simple tu.
Yeah. Pesa pesa, I want pesa. Kila siku napambana nataka pesa. Pesa pesa, ndoto zangu pesa. Hakuna kulala mpaka nipate pesa. Pesa pesa, I want pesa. Hasho langu leo, kesho ni pesa. Pesa pesa, maisha.
Vipi kaka? Unanionaje, nimependeza?
Tony, hivi unahisi ni wakati sahihi kabisa wa kuuliza hicho unachokiuliza? Yaani umepata furaha na amani kabisa ya kwenda kubadili mtindo wa nywele. Unashindwa hata kujua mama yupo katika hali gani. Alafu unakuja hapo unaniuliza mimi eti kaka nimependeza? Okay, sawa. Umependeza. Umekuwa kama kina Chino wana amani. Si ndivyo unavyotaka? Ndio maisha unayotaka hayo. Unashindwa kufikiria hali ya mama.
Ah, lakini kaka, kwa kama mgonjwa uko hospitali ndio siruhusiwi hata kupendeza. Yaani kubadilisha tu nywele imekuwa shida. Mwisho utaniambia sanisile humu ndani na wakati uko mgonjwa yeye anakula tena vizuri tu na anakula.
Unasemaje? Unakielewa hicho unachokiongea? Au ni ubongo wako umekaa kama udongo tu, unasubiri maji yamwagike ndio ulainike? Unapata wapi hiyo furaha ya kubadilisha muonekano wa nywele zako hali ya kuwa mama yuko hospitalini na inahitajika pesa? Hivi unajielewa Tony? Yaani nilizani labda kwa hili lililotokea ungefikiri kuhusu Betha. Lakini bado unaweza kwenda kubadilisha vitu vya kipumbavu. Akili yako inafanya kazi kweli? Wewe unajua thamani ya mama wewe? Unajua umuhimu wa mama? Kwa sababu unajikuta as a last born, basi una uwezo wa kudeka kwenye chochote kile. Huu sio wakati wa kudeka. Huu ni wakati wa mtu ambaye anahitaji tumaini letu, lakini unaleta upuuzi. Tony, nafahamu kila ukikutana na Betha alikuwa anakupatia pesa. Sasa usiniambie hicho kiasi cha pesa ambacho alichokupatia ndio hicho umekitumia kwenda kukubadilisha muonekano wa nywele zako na hizo nguo zako. Nataka hizo pesa. Nahitaji hizo pesa Tony. Hivi unafahamu kwamba yule mwanamke Betha ana uwezo mkubwa sana kutusaidia sisi?
Ah, bana. Kwa nachokitaka kabisa nawe si unacho. Kama vipi nenda hata wewe.
Wewe naona mazoea yamezidi. Umenizoea sasa Tony, eh? Umenizoea sasa hivi, si ndio?
Be for love you, not for money, not for pleasure, not for fame.
Tunahitaji maandalizi ya haraka sana, Na pia msaada wenu unahitajika sana, ikimaanisha kiasi cha pesa cha shilingi milioni 10. Kuna baadhi ya matibabu yanaweza kuanza kabla ya malipo ya hiyo gharama, lakini yanahitaji ushirikiano.
Mariana, mbona umekuja kukaa huku? Unafanya nini hapa?
Amna dada, nimekaa tu.
Kwa sababu unajikuta as a last born, basi una uwezo wa kudeka kwenye chochote kile. Huu sio wakati wa kudeka. Huu ni wakati wa mtu ambaye anahitaji tumaini letu, lakini unaleta upuuzi. Akili yako inafanya kazi kweli? Wewe unajua thamani ya mama wewe? Unajua umuhimu wa mama? Hivi unafahamu kwamba yule mwanamke Betha ana uwezo mkubwa sana wa kutusaidia sisi? Kwa nini usiumize kichwa juu ya hilo?
Usiseme hivyo Sara. Sahani yangu mimi ya maisha iko tofauti sana na wewe, japokuwa mtengenezaji ni mmoja. Asante sana, nimefurahi umenileta sehemu hii, ni nzuri, nimepata upepo, at least mindset yangu imekaa vizuri. Thank you. Umepajuaje huku Sara? Kwa sababu wewe ni mtu wa kukaa nyumbani all the time. Sasa huku umepajuaje?
Nimepajiwa tu dada.
Naomba unisamehe sana kwa kilichotokea. Najua utakuwa unanifikiria tofauti, nitakuwa nimevunja moyo wako, lakini sikupanga kufanya hivyo, ilinitokea tu dharura, wala sikuwa na wazo la mimi kukufanyia vile, ila ilitokea tu. Naomba unisamehe sana.
Sawa.
Sawa?
Ndio sawa. Au ulitakaje?
Amna, unajua kilichotokea sio kitu kidogo.
Na pia nimekudhalilisha sana. Ndio maana naomba radhi kutoka moyoni. Lakini naona tu unaipokea kawaida azifu. Nisamehe Tony, I'm sorry.
Usiyasikize maneno, maana furaha yetu inawakela tele. Oh baby, I love you. Mwenzako nakupenda kweli.
Usijali. Hata mimi najua hujakusudia kufanya hivi. Kwa hiyo kuwa na amani.
Mwenzako nakupenda kweli kweli. I love you. Jakabati tutoke chicha, weka tabasamu pige picha, ili penzi letu linatisha,
Dada, shemeji anapiga simu kwangu, alafu amepiga sana.
Baby umenibamba, hivi narudi au unakwenda? Iyo sauti ya kinanda, hivyo vimacho navipenda. Baby umenibamba mbaya, hivi narudi au unakwenda? Iyo sauti ya kinanda, hivyo vimacho navipenda. I love you, mwenzako nakupenda kweli. I love you.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you are calling is
Mbona upatikane kwenye simu?